Bila kupoteza muda, tulikuwa tunataka tujue, like, utuelezee kidogo kuhusu your background, ulianzia wapi academically na hiyo ndoto yako ya kuwa motor control engineer iliibukia wapi? Like, how did you get there and at what key moment in your life ili shape direction of your career? Yeah.
All right. Thank you. Mi nimezaliwa na kukulia Tanga. Nimesoma primary school pale Tanga mjini. Baada ya kumaliza najikuta ni mhenga, nimemaliza mwaka 2004 primary school.
Oh, same like me, tumezeeka.
Yes. Nilifanikiwa kuchaguliwa kwenda kusoma sekondari, shule ya sekondari Ilboru, Arusha. I think essentially tangia niko primary, sijui kwa nini tu nilikuwa na ndoto kwamba nataka kwenda abroad kusoma chuo kikuu. Tangia enzi hizo niko darasa la tano la sita, I'm on that project. Nataka kwenda mbele and ili kufanikisha hiyo ndoto ilibidi kuwa na mafanikio makubwa kwenye elimu. So nilikuwa najitahidi kujaribu kufanya vizuri kwenye masomo yangu. So anyway, fast forward to Ilboru, nikawa tunasoma pale vizuri, but still I'm working on this project kwamba somehow nijaribu kufanikiwa kwenda kusoma nje. Baada ya kumaliza form 4 pale mwaka 2008 nilichaguliwa kurudi Ilboru, lakini pia nilikuwa offered scholarship kwenda kusoma Feza Boys pale Dar es Salaam.
Nice.
Walinidanganya nilienda kufanya interview then nikaletewa mezani chakula kimoja matata sana. Kabla ya interview akaniambia nikale lunch. Hiyo lunch ilipokuja nikasema, "Mama, I'm studying in this place."
So amazing.
Compare na vyakula vyetu vya shule zetu za serikali, nikasema, "No, I'm studying here." Anyway, nikasoma pale. Baada ya kumaliza mwaka 2011, sasa nataka kweli kuja Marekani kuja kusoma chuo, but opportunities sio hazikuwa nzuri, sikuwa na exposure ya kutosha, there were some financial constraints, kwa hiyo sikuweza, but nikapata scholarship kwenda Uturuki kwenda kusoma chuo, na for me that was like a stepping stone. Nikaona kwamba hii liwe ni daraja tu la kwenda Marekani still, so yeah, nikaenda Uturuki.
Oh.
Wakati niko nafanya bachelor's degree sasa, that's when I really started working on finding ways to come to the United States. Nakumbuka wakati niko mwaka wa tatu chuo kikuu, kuna profesa mmoja ambaye yeye alisoma huku Marekani. Nikawa nimezungumza naye kwamba nahitaji opportunity ya kwenda kuja kusoma kufanya research Marekani baada ya graduation yangu. Fast forward, yule bwana akaniintroduce na profesa wengine huku ambao alisoma nao na wapo Marekani kuwa wanafanya kazi. So, tukawa in conversation na some of the professors pale, mmoja field ambayo anataka nije kufanya research ikawa ina coincide na kitu ambacho nataka kufanya, nayo ni power electronics and motor control. So yule bwana tukafanya interview kidogo and baada ya hapo akanipa challenge moja tu, akasema kwamba wewe pata admission kutoka chuoni, alafu mimi I'll fund your PhD. So that was the challenge. Baada ya hapo tukawa tunafanya sana, tunasoma kwa bidii kusema ukweli, ili kurealize hii ndoto. So nika graduate pale top of my, nilikuwa mwanafunzi bora wa ule mwaka katika chuo. After that, challenge moja ikawa ni kufanya mitihani miwili, GRE na TOEFL. Sasa TOEFL kwa sisi wa Tanzania sio kazi kubwa kwa sababu tayari tuna umahiri wa lugha ya Kiingereza, lakini GRE ilikuwa ngumu kidogo. Ilikuwa ngumu, Kiingereza chake sio Kiingereza chetu tunazungumza mtaani, inabidi ukae chini na kujiandaa. So nikaa chini na kujiandaa vizuri, GRE nikafanya. Upande wa mathematics haikuwa ngumu sana.
Sisi tuna foundation tangia kama umesoma form 5, form 6 Tanzania na unajua hesabu, hata kama ni form 4 tu inakutosha kabisa ukijiandaa mwezi, miezi miwili GRE unaweza ukafanya vizuri kabisa kwenye upande wa hesabu.
Mm. Mm.
English ndo itahitaji extra effort.
Mm.
So nikafanya hilo jambo baada ya kugraduate chuo, kabla sijarudi Tanzania, nikafanya hiyo GRE, then nikarudi Tanzania. Nakumbuka ni mwaka 2015, nahitaji sasa kufanya TOEFL, lakini kulikuwa na uchaguzi. Jiwe Magufuli ndo alikuwa anachaguliwa kipindi hicho kuingia madarakani. Kwa hiyo TOEFL zikawa zile center zimefungwa kwa Dar es Salaam, ikabidi niende Nairobi nikafanya mtihani ukapita, then nikapata admission chuo. That's the whole story. Ndo nikaja kuanza sasa PhD yangu mwaka 2016.
That's very impressive, I say kaka. Hapo na swali hapo umesema kwamba ulikuwa tunatoka form 4 ulienda Feza. Feza ilikuwa umeenda scholarship, right?
Ndio.
Na pia ulisikiaje kuhusu hizo scholarships yani?
Yeah.
Sababu najua kuna watu wengi wanakuwa wanamaliza and then wanakuja wanasikia kuna scholarship shule fulani, kwa zimeshawapita by then, wakuta watu wako form 6 hapo chuo.
Yeah.
Ni network.
Yeah.
Kuna mabwana ambao walisoma Ilboru pale wakawa wamegraduate, bwana mmoja akawa ameenda Feza.
Mm.
Okay.
Sasa wakati yuko kule Feza, mi ndo nikagraduate.
Mm.
Huko shule somehow wakawa wametangaza kwamba wanahitaji kutoa scholarships kwa watu kadhaa, watu watano.
Mm.
Wanatoa scholarship kutoka special schools kipindi hicho.
Mm.
Watachukua watu kutoka Kibaha, kutoka Mzumbe, kutoka Ilboru. Sasa yule bwana somehow wakawa wale watu wa Feza wametizama majina wakasema huyu mtu tunamhitaji.
Mm.
Bahati nzuri wakati namaliza Ilboru pia I finished at the top of my class. Kwa hiyo bwana mmoja akasuggest jina langu kwamba huyu Kudra huyu hapa mnaweza mkampa scholarship.
Mm.
Then kwa sababu ya hiyo network sasa wakatoa namba yangu, huyo bwana akatoa namba yangu ya simu kwa watu wa Feza na wakani contact. So nikaja kufanya interview. Ilikuwa ni network tu, I was lucky kwa hilo jambo, kwa sababu hawajaweka mitandaoni kwamba tunatangaza scholarship, ilipita tu midomoni mwa watu, wakaweza kunipata.
Mm. That's amazing. And thank you for sharing your story kwa kweli. And theme ambayo nimeipata mimi hapa, nimejifunza mambo mengi. Kuna networking, kuna early connection, tunatengeneza vipi connection na watu, lakini pia kuna the process is not easy. Kuna kusecure admission, kuna kufanya exams, hayo ma GRE, ma TOEFL na kila kitu. So nina follow up questions hapo. Moja, how did you go from bachelor straight to umesema hapo to PhD, na tunajua kwamba it's not easy, like watu wanaenda kwanza masters and then wanaenda kwenye PhD. Tunajua watu wachache ambao wameweza kwenda hivyo moja kwa moja. Swali la kwanza, uliwezaje kupata ile time management? Tunajua undergraduate ni it's busy, lakini uliweza kufanya application while bado ukiwa shuleni.
Yes.
Na baada ya hapo nini kilifanya your application stand out? Ulikuwa na research, ulikuwa na ukiacha hiyo connection, yani kitu gani unahisi kilisaidia wewe your application to stand out kuweza kuenda kutransition moja kwa moja kwenye PhD?
Sasa wakati niko kwanzia niko mwaka wa kwanza chuo, naanza kutizama chances za kuja kusoma Marekani, either masters au PhD.
Mm.
So wakati nafanya research yangu nikagundua kwamba oh, it's possible kutoka bachelor's kwenda PhD moja kwa moja.
Mm. Mm.
Benefit yake kubwa ni kwamba masters nyingi ni paid, inabidi ulipie kufanya masters. Of course unaweza ukabahatika kupata scholarship but sio nyingi kama scholarships za PhD. Na the other benefit ni kwamba ukiwa umeingia kwenye PhD moja kwa moja unakuwa funded, kwa hiyo unakuwa unalipwa stipend, unaweza ukaishi kwa kujitegemea.
Yeah.
Anyway, baada ya kukua hilo sasa nikawa naangalia kwamba unahitaji kufanya nini ili kufanya ile transition moja kwa moja.
Mm. Mm.
Moja ya requirement kubwa vyuo vingi mnaangalia, you have to stand out. Hizi academic credentials zako ziwe juu kidogo, ili waweze kusema kwamba ya huyu mtu anaweza kutransition kwenda bachelor's kwenda kufanya PhD. So wakati niko chuo nikawa nafanya fanya projects nyingi nyingi sana.
Mm.
Yule huo profesa ambaye ndo alinisaidia kuniintroduce kwa maprofessors wengi huku,
Mm. Mm.
nikawa nimeenda under his wing, niko chini yake sasa. Kwa hiyo nasaidia saidia research mbalimbali anazozifanya, lakini goal kubwa ilikuwa ni graduate top of my class, kwa sababu hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho anakitizama ili kukupa ile, anyway, you wanna stand out. So moja wapo ni kuwa top of your class. Kwa hiyo nikawa najitahidi kidogo kwenye academics ili niweze ku stand out.
Mm.
Na baada ya hapo ya kugraduate, kuna swala la hii GRE na TOEFL. Most GRE inabidi pia u stand out.
Mm.
Ukiwa unafanya ule mtihani upate points za juu kidogo, ili chuo kiweze kukupa ile admission pia.
Mm. Mm.
Yes. Lakini jambo ambalo watu wengi hawalijui I think ni kwamba kama unataka ku transition to a PhD au masters, kitu kikubwa unachotakiwa kufanya sio kupata chuo kwanza, ni kupata profesa ambaye unazungumza naye, unaelewa anafanya nini na research yako na yake ziko in alignment, alafu huyu anasema kwamba okay, nakubali kwamba ukipata admission nitakufund.
Mm.
Kuna watu wanapata chuo kwanza, alafu baada ya pale wanatafuta funding kutoka kwa profesa, but hii inakuwa opposite kidogo. Ukisecure funding then kupata admission ni swala tu la kukaa chini na kujiandaa na hii mitihani, then inakuwa kidogo nyepesi, I think.
Mm. Asante sana kwa tumejifunza mambo mengi hapo, na tumekuwa tukiongelea umuhimu wa kuwa na professors hasa hasa unapotaka kwenda PhD, lakini pia najua kuna baadhi ya vyuo vinasema huna haja ya kuconnect na professors, lakini ukipata mtu ambaye yuko inside and advocate kuhusu wewe inasaidia zaidi katika admission yako. Kitu kimoja hapa pia natamani kujifunza, tunasemaga kutafuta professors, kutafuta mentors. We umetuelezea kidogo kwamba ulikutanaje naye, kama unaweza kutuelezea zaidi kidogo ili watu waweze kujifunza. Lakini pia kitu cha muhimu pia natamani kujifunza, how do you keep that relationship ya mentor na mentee? Yaani watu wafanyaje ku maintain the relationship? Najua watu wengi akishatuma ile email akisema, "Oh, tutafanyia kazi hili jambo," and then anashindwa kufanya follow up, anakuwa every day yuko katika receiving end, inashindwa ku strengthen ile relationship.
Yeah.
Like, what are your techniques ambazo unasaidia ku build ile relationship?
Okay, so hata mimi nilipewa email. Watu wengi, kuna namna mbili hapa.
Mm.
Kwa mfano mimi nimesoma, nimekaa lab niliyofanyia kazi wakati ni PhD, kulikuwa ni probably miaka yangu 4 pale 5, kulikuwa na watu kama 20 wamepita.
Mm. Eh.
And most of them hawakupewa introduction na profesa mwingine. Wao walikaa chini na kuresearch chuo na vyuo, wakapata email ya ule profesa, kwa sababu zipo. Kama unaingia kwenye IEEE, kwenye papers, Google Scholar, unakutana na email zao.
Yeah.
Then anaandaa some sort of proposal, anaandika kwamba okay, mimi ni hivi, nasoma huku, niko interested na research hii, naona unafanya the same things, kufanya kazi chini yako kama inawezekana.
Mm.
So una attach CV pale,
Mm.
kama una cover letter, then jamaa anasoma, kama yupo interested anajibu. Sasa baada ya kujibu ni juu yako sasa wewe. Mimi nipewa email nikamtumia akajibu, then ikawa juu yangu mimi sasa ku maintain ile jambo kuendelea.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, hao watu wako busy sana, kwa hiyo ni ngumu yeye kukaa chini na kukukumbuka.
True.
Mimi niko zangu Tanzania, yeye yuko Marekani, time difference kubwa, sijui kama muda gani atanikumbuka mimi. So kusema kweli, nilikuwa nampa update emails.
Mm.
Yaani kwa mfano, sinajua anafanya kazi research gani.
Yeah.
Almost every week mi nakaa chini na najifunza kitu regard regarding ile subject, kama ni power electronics, motor control. So nilikuwa nimemuomba anisuggestie vitabu kadhaa ama material ya kuweza kunifikisha kwenye level ambayo itaniwezesha kuja na kufanya research and that. So baada ya hapo mi nikawa nafanyia kazi zile recommendations zake, na kila wiki naandika kijiripoti kwamba okay, nimejifunza hiki, nimejifunza hiki, nimesoma hiki, na namtumia email. Najua kwamba ni vitu ambavyo yeye alikuwa anavijua, lakini ile email ni kwa lengo tu la kumkumbusha kwamba niko hapa, usinisahau. So that's how I kept the relationship going, kwa kutuma tu updates kila baada ya muda, kila baada ya wiki hivi au wiki mbili namwandikia email moja. Ana good au sometimes hajibu, but still the next week nitatuma tena email nyingine ili kuhakikisha kwamba na maintain ule uhusiano mpaka muda ule wa kupata admission ulipofika.
Thank you for sharing. That is really powerful. I hope watu wamejifunza kitu kwa sababu kweli watu tunatuma email, mtu anakujibu mara moja and then you disappear. Mind you kwamba sio wewe peke yako ambaye umetuma email na kuna watu wengine wengi wana hizo expertise. Kwa hiyo watu wanataka kujifunza like what set you apart na watu wengine, ambacho kama ulichokuwa unakifanya kinaonyesha kabisa kwamba hata kama bado mtu hujui kile kitu, lakini unataka kujifunza na unafanyia kazi recommendations ambazo umepewa. Nilitaka nikuulize hilo swali kwa sababu one of the thing ambayo sisi tunafundishwa hapa ni jinsi gani ya kubuild relationship kati yako wewe mentor na mentee ili na yeye usiwe siku zote katika receiving end, lakini aone kwamba kuna ni mutual relationship. So thank you for sharing that. Swali sasa nilitaka niulize jingine ni baada ya application zako sasa uliapply vyuo vingapi for your PhD? Uliapply tu Texas au uliapply vyuo vingi? Pia uliface rejection kama watu wengine? Omari hapa anasemaga ameface rejection nyingi, ila one admission which mattered the most.
Yeah, I mean, it's Cornell, right? So it mattered the most. So kwa kesi yangu mimi, bahati nzuri niliapply chuo kimoja tu. Huyu bwana, huyu profesa, baada ya kuwa na ile relationship kidogo, nikawa nime lock in, nikaona kwamba hii itawezekana. Baada ya kusema kwamba okay, I'll fund you, na hii ilichukua muda kidogo, email exchanges na hizi updates za hapa na pale, hata kama kwa tu paper fulani kutoka IEEE ambayo iko inahusiana na field anofanyia kazi, nikaisoma vizuri. Sometimes namwandikia fikra zangu kidogo kuhusu hili jambo. Kwa hiyo baada ya kusema okay, ukipata chuo, ukipata admission hapa I'll fund you, nikasema kwamba sina haja sasa ya kwenda kuzungumza na watu wengine.
Makes sense.
Kwa hiyo nika lock in na nika apply chuo kile kimoja tu. Nikapata admission pale, maisha yakaendelea kwa namna hiyo, but ni challenging. Watu mara nyingi wana apply sehemu nyingi, sio swala la, ni kama kazi tu, ni kama kuapply kazi tu kusema ukweli. You can apply at 1,000 places ukapata jibu sehemu moja, but that one place ndo ikawa it matters. So mimi kwa upande wangu nilikuwa nimepata bahati hiyo. Baada ya kulock in na ule mtu mmoja nikaendelea naye, tusikuapply sehemu kadhaa.
That's amazing. Like, na pia hapo tumejifunza the power ya kufanya hizo connection mapema, kwa sababu mtu akisha kuahidi funding it's like it's just you to apply, which is easy. Lakini the process haikuwa rahisi, maanake ilibidi uhakikishe huyo mtu anafikia ile moment ya kusema kwamba nitakufund, we apply. Swali jingine sasa hapo, wakati unaandaa application zako umetuambia kwamba ilibidi ufanye mitihani GRE, TOEFL ambao umetuelezea ulivyojiandaa, lakini kuna kitu ambacho watu pia SOP, resume, watu wana struggle like we ulikuwa na version ngapi na ulikuwa na mentors ambao walikuwa wanakusaidia kureview? What was your experience katika hilo swala?
Kwenye swala la resume, kusema ukweli, kuna tools kibao online kwa sasa hivi.
Yeah.
So hata muda ule ni miaka 10 imepita sasa, but Kulikuwa na tools kibao online, kuna samples mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilikuwa tuna kompyuta yangu kusema ukweli. Kulikuwa hakuna mtu ambaye ananiambia kwamba resume andaa hivi au kitu hiki, but I was always researching where to improve, what should I do. Nikawa nasimamia mambo kwa namna hiyo. Then obviously baada ya kukutana na huyu profesa, yeye ni mentor wangu sasa mpaka leo, bado huku kazini, but hatujai kuwa maybe every 2 months tunazungumza, tunapeana update kuhusu research yake na mimi huku kuhusu kazi zangu and so ule uhusiano unaendelea, lakini before that kulikuwa hakuna mentor, ilikuwa na some online tools. I think ni swala la kuamua tu kwamba I really want this. Kama ukiweka hiyo kwamba nahitaji hili jambo, unaweza ukapata tools kibao ambazo zinakusaidia kushape ile njia yako.
Kitu kingine ambacho ningependa labda kuambia watu ambao wanatusikiliza kwamba pia nafikiri mmeona profile ya Dr. Kudra is very strong, right? Kwa hiyo pia ile kuapply sehemu moja na kupata sehemu moja pia yani inaeleweka pia na kila kitu. Kwa hiyo lakini kwamba it's always a good strategy kwa watu wengine pia kutawanya mayai yao, kwa sababu pia kuna cases ambazo tumeona, kwa mfano kuna watu wanakuwa wana aim for top schools too, right?
Yes.
Sawa, unaweza ukafanya hivyo again, lakini kwamba mi from my personal experience nashauri mtu aweze kutawanya mayai yake asije yote kwenye chungu kimoja au kwenye basket moja, baadaye ikawa matatizo. Kudra, labda nikurudishe nyuma hapo, kuna issue ya GRE umesema na TOEFL. Na vipi experience yangu wakati nafanya GRE ilikuwa ni hivyo hivyo kwamba the English part ilikuwa ni ngumu sana. Yani to the extent hata sitakai kukumbuka score zangu zilini traumatize. Lakini the math part of which ambao watu wengi kwa mfano tunakuwa tuna apply kwenye engineering schools, wengi wanakuwa wanaangalia kidogo kule kwa sababu tuna our background. Kwa mfano mtu amesoma PCM, hata watu walikuwa kwenye background ya form 4 tu walisoma math walikuwa vizuri, course nzuri. Wewe ni kuuliza wewe ulijiandaaje, yani kwamba kwenye hivi vitu vyote viwili, kwa sababu it's a theme, kwa sababu sasa hivi kuna vyombo vinatoa application na vina waive mitihani. Kwa mfano kama during my time nafikiri wakati na apply Cornell walikuwa wamewaive mitihani kwa kuangalia GRE, waliangalia tu TOEFL na vitu kama hivyo. During your time wewe ulijiandaa vipi na mitihani na yani GRE ulitumia muda gani? Ulianza lini kuplan? Kwa mfano TOEFL umesema ulikuja ukafanyia nafikiri Nairobi, ulianza vipi kuplan? How do you save up kuweza kupata hizi hela? Nafikiri kwa sababu watu wengi wanakuwa wana ile notion kwamba hii mitihani ni gharama, lakini saa nyingine ukiangalia kwamba kwa vitu ambavyo tunaenda kupata, kwa mfano unakuja unapata full ride scholarship ambayo kwamba it's worth more than hata inafika like $200, right? Where you only need to invest like milioni 2 au milioni. Sasa watu wengi wanakuwa pale mwanzoni wanaona pagumu. Wewe ilikuwaje? Yani kwamba ulianzaje? Unaweza ukatu walk through hiyo njia yako.
I think ili tatizo lisionekane, nimesema tatizo, ili jambo lisionekane kubwa, inabidi uli break down kwamba usiwaze mitihani yote miwili at once. Kipindi chetu, sijui sasa hivi, kipindi chetu kwa TOEFL iko ukifanya ndani ya miaka 2 inakuwa active, unaweza uka-apply chuo ndani ya miaka 2. Kwa hiyo sasa mimi nilichofanya kwanza baada ya kumaliza chuo nikaanza na GRE. Nikasema kwa sababu najua Kiingereza cha kawaida, TOEFL haitakuwa challenging sana. So nikaanza na GRE. Nikakaa chini, before hata graduation kutoka bachelor's nilikuwa natizama tizama GRE hapa na pale, so I had an idea ya math part ya GRE na nikawa najua kwamba hiki Kiingereza chake kitahitaji kukaa chini na kujifunza. So baada ya ku graduate sasa nikaanza na English. Nikwambia hata sikununua kitabu. Kuna sites ambazo zina sample samples hapa na pale ukisearch mitandaoni. Kwa hiyo kwa sababu budget zilikuwa limited kidogo, so nikawa natumia whatever free version I can find online, nikawa naitumia. Kwa hiyo English nikafanya practice sana sana, English nimefanya practice sana, a lot of practice test nikafanya. Website, official website ya GRE wanaoffer samples kidogo. Kuna websites kama Kaplan wanaoffer samples kibao. Kwa hiyo nikawa nime spend time at least probably miezi 2 nimespend kwenye GRE najiandaa vizuri. Then baada ya kama tuseme mwezi na nusu wa kujiandaa sana na English part, nikaja kwenye hesabu. Sasa bahati yetu mimi nimesoma PCM alafu baadaye nikasoma engineering, kwa hiyo hesabu kidogo nilikuwa mbele, bahati nzuri, so haikuwa ngumu sana, but unahitaji kukaa chini na kusikia hii mitihani ina tricks zao, kwa sababu unakuwa limited kwenye swala la muda. Kwa mfano ukinipa mimi masaa 3 kwamba fanya huu mtihani nitapata 100, lakini ukinipa dakika 45 sitopata 100, nitapata labda 70 au 60. So ndani ya muda mfupi inabidi ujifunze tricks za kuweza kumaliza ule mtihani ili uweze kumaliza within the time na uweze. Kwa hiyo nikakaa chini sasa maybe 2 weeks to a month nikawa nimespend kwenye mathematics part, nasoma tricks zao, na hii pia ni zipo mara nyingi online kwenye sites mbalimbali, hata YouTube ziko channels kibao ambazo zinaelezea. Kwa maybe 2 weeks to a month nikafanya ile math part. Nilipojisikia nipo tayari sasa ndo nikalipia, then nikaenda nikafanya mtihani. Then TOEFL, wakati sasa swala la pesa ni kujibana kusema ukweli. Wakati nafanya GRE bado nilikuwa niko Uturuki, kwa hiyo kujibana kidogo kusave pesa, sijui ilikuwa dola 200 au dola 195, but around that. Nikalipia, nikafanya, nikaondoka. Kurudi Tanzania sasa issue ikawa imebaki kuwa TOEFL. So around nimefanya kazi tuseme kuanzia nimerudi tu August for 3 months mpaka November nilikuwa nafanya kazi. I'll tell you, nilikuwa najibana sana kwa ajili ya kusave kwa ajili ya ule mtihani. Kwa hiyo muda ulipofika nimesave pesa, but of course I needed some support for my family too, kwa sababu nilikuwa nasafiri sasa kwenda Nairobi. Pigwa tafu kidogo na ndugu zangu na wazazi wangu ili kwenda, but most of the money ni pesa ambayo nilikuwa nimeisave wakati nafanya kazi, kwa sababu I was working towards a goal, so naangalia kwamba I need to get there. TOEFL sijajiandaa sana. Nilichojiandaa ni kujua format ya mtihani, nayo ni kutumia online tools, maybe hata wiki tu kuangalia, oh, kunaanza hiki, kunafuata hiki, kunafuata hiki, kuna tricks zozote. Nikaona kwamba I think kwa Watanzania wengi they do it, but still una advise watu wajiandae hata mwezi mzima, you never know. So jiandae mwezi mzima TOEFL, then unaingia kufanya mtihani. I think the challenging part kwetu sisi, kwangu mimi at least, ilikuwa ni kuzungumza. Kuna maswali pale unapewa afu unahitaji kujibu kwa kuzungumza. So wakati unajiandaa na hizi online tools, you don't do that. Unaona tu kwamba format iko hivi, sawa, lakini umeingia kwa mtihani sasa, umevaa headphones pale, unapewa swali, ilikuwa linashtukiza kidogo. Anyway, but ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Ukiwa umejiandaa vizuri, unaweza ukafanya. Kama unaweza, I don't know, sasa hivi sija research, lakini inawezekana kuna tools ambazo ni cheap kidogo za kuweza kujiandaa na huu mtihani. Naposema cheap, cheap maybe itakuwa labda $20, $30. So kama unaweza uka afford, I think ni investment ambayo ni vizuri kuifanya, kwa sababu hutaki kuingia kwenye hii mitihani mara mbili. It's $200. Unahitaji kuingia mara moja tu. Kwa hiyo kama unaweza ukainvest kidogo, I think ni jambo zuri kufanya.
Kabisa.
Anyway, so I think for me it was like a week kwa TOEFL, sikutumia muda mwingi kama GRE. At the time ilikuwa kama over maximum ilikuwa maybe 120.
So 120, I don't know, nikapata kama 115. Kwa hiyo I would say kwamba kwa Watanzania wengi kama ukijiandaa you can do it kwenye TOEFL. It's not that challenging.
Yeah, nafikiri hata pia najaribu pia kuwaelekeza watu kwamba some of these exams ni rahisi, especially TOEFL ni sio so, but you still need to prepare kama alivyosema, it's expensive kwa sababu inabidi uingie mara moja, uingie multiple times.
Yeah.
Umeongelea swala la ile speaking part, na pia ile swala wakati mara ya kwanza pia mimi lilinishtukiza, yani wakati nafanya TOEFL, yani nashangaa tu kwamba ile swala la kwanza hata sija adjust, naona muda umeenda. Au ni wanakupa muda fulani uongee maneno, nikajikuta nimeongea sijui almost like one third of the time ambayo ilikuwa allocated, maneno yameisha.
Yeah. Yeah, Asia. Yeah.
That was quite an experience.
So,
Lakini kwamba again nafikiri kitu ambacho inabidi tujifunze hapa ni kwamba inabidi you invest muda, invest hela pia kama if you need to, kwa sababu ya hizo fursa ambazo unakuja kuzitafuta ni it's worth it kabisa kabisa. So Kudra, nikuulize, wakati umetoka nani, umetoka undergraduate, right? Unajua kwamba undergraduate you just take classes, right? And if you're lucky kama wewe ulikuwa unafanya projects, lakini kwamba going kwenye kuingia kwenye PhD program kwenye first year, tena kwenye field ambayo unafanya, it's nafikiri it's cutthroat and it's very competitive yani pale.
Yes.
Unajua kwamba the field is competitive on its own. Pia pale lab tu kwamba kunakuwa na competitions, kwamba sijui wewe ilikuwaje mara yako ya kwanza, sababu wakati unaingia experience yako ilikuwaje wakati umetoka, sababu umetoka nchi nyingine, it's different, umekuja Marekani, probably professor ndo kama hivyo, japo ulikuwa umeongea naye, lakini wanafunzi wa lab wajui, ndio labda, au unaweza kuwa umeongea nao wachache, lakini hujai kufanya nao kazi. Experience yako ilikuwaje pale yani? So that's important pia.
Yes. Sasa bwana, undergrad unafanya research but sio independent research. Unasaidia saidia. Unafanya under professor, unasaidia saidia.
Yeah.
Baada ya kuja huku professor anakuambia sasa, okay, here are the tools. Kuna maprofesa wanakuchorea ramani kwamba hiki ndo ninachotaka ufanye, wanakupa roadmap ufate. Sisi kwetu hakuna roadmap, anakuja tu akwambia, okay, these are the tools. So that was a little bit surprising kwangu mimi, kwa sababu I didn't know what to do. Like, what am I gonna do? Where do I start? Right? So, but kulikuwa na umuhimu wa kutengeza relationship. Kulikuwa na watu kama 10 pale lab. So at least wenzangu wawili watatu nikawa nimetengeza relationship nzuri nao. Kwa hiyo sio mentorship as such, but wananipa directions. I'm like, okay, nianze kujifunza nini ili niweze kuwa na tools za kutosha za kuweza ku carry out project hapa. So, wale marafiki pale wakawa wananielekeza elekeza, fanya hiki, fanya kile. I remember nimeanza kufanya kazi pale kama May, at the end of May. Then kufika August, professor akaleta project moja kubwa sana mezani, akaniambia kwamba okay, you are responsible for this. So ilikuwa ni swala la kushtukiza kidogo, kuambia kwamba you have to do this by yourself. But kama nilivyosema mwanzoni, most of these things kama uki break down into small parts, basi inaanza kuwa manageable. Kwa nikazungumza na watu kadhaa pale, then nikapata ushauri wa namna ya kuapproach project kubwa kama hiyo. Kwa hiyo una break down, unafanya part by part, part by part. Hauwezi kuwaza kuhusu tatizo zima. Unawaza step za matatizo, then unatatua moja baada ya nyingine mpaka unafika mwisho. Anyway, sasa kulikuwa na Mchina mmoja pale lab tunasoma naye. Sawa? Ile summer tumechukua course moja, naona huyu jamaa ana akili kweli kweli. Ila baada ya ile kama miezi minne mitano kupita, anafanya kazi chini ya profesa wangu. Profesa wangu akamfuata akamwambia kwamba next semester I'm not funding you. Ondoka. You are not productive, so I'm not gonna waste my money. Bwana we, hilo swala linipa stress kubwa sana, kwa sababu yule bwana mimi nilikuwa namuona Ana akili kweli kweli. Alafu nasema sasa kama ukafukuzwa mimi hapa itakuwa namna gani? So, anyway, ilikuwa motivation kubwa kwangu sana kufanya kazi na kujifunza zaidi. So basically usiku na mchana. Mchana nilikuwa kazini, jioni nikirudi nyumbani pia ku spend time. Na moja sijui ni advantage ama sio, ni disadvantage kidogo. Kama unafanya PhD directly kutoka bachelor's, you have to take some courses. There are requirements za master's degree unahitaji fulfill. Kwa sasa unafanya research lakini pia unasoma, una ma courses ya kusoma. Kwa hiyo kwangu mimi nilifanya decision moja. Kwa mfano wakati na graduate bachelor's, I have a 4.0 GPA out of 4, right? Lakini wakati niko PhD sasa nikasema I have to compromise. Either nifanye research nzuri nisipate 4.0 au nipate 4.0 lakini research yangu iwe mbaya. So mwishoni nikaamua kwamba okay, if I get a 3.5 it's okay, a 3.7 is okay, lakini ni spend sana time yangu kwenye kujiandaa na kufanya research. So I think wakati na graduate I probably have a 3.7 out of 4. It's all right, but ilikuwa compromise nzuri, I think.
Dr.
Yeah.
Kudra hapa anasema hiyo GPA as if it's an easy thing, yani kupata. Anyways, hapo umemention kwamba you had kufanya classes kwa mwaka wa kwanza pia, si ndio? Muda gani kwamba kwenye research wewe ulifikia kwamba ukaona sasa okay, sasa hapa nime tick. Sasa hapa nimeshaingia kwenye zone yangu na hapa naweza nika cruise? For me ilinichukua mpaka miaka 2, almost ilikuwa imenifikia, no, like my first year yote ilikuwa ni me trying to figure things out. Nafikiri the summer after my first year is when nimeweza kuingia kwenye flow. That's one. Swali lingine ni kwamba you mentioned umemaliza katika nafikiri in 4.5 years.
Yeah.
Yeah, graduate program yako ilikuwa miaka mingapi hasa? Kwa sababu najua kwa mfano kwenye life sciences ambazo nimesoma nyingi unakuta ni 5 years. Sasa sijajua kwamba ilikuwa ni 4.5, kwamba ulikuwa umeenda over. Maana unajua kuna wengine programs zingine wanamaliza in 4 years na nafikiri. And then also have another question hapo hapo, ulikuwa na experience yote ya ku-TA during your grad school, kwamba ulilazimika kufundisha and na ilifit vipi kwenye mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya wakati unasoma?
Okay. So yamekuwa maswali matatu hapo, naweza nikawa nakumbuka mawili.
Yeah, mwenyewe nimeanzisha siyakumbuki, so it's only fair as well.
Sasa na mwisho. Yes. Mimi nilifanya kuomba kabisa kuwa TA. Mwanzo nilikuwa tu research assistant. Lakini nikaona kwamba ili kuimprove communication skills zangu inahitaji kufundisha kidogo. Kwa hiyo nikamwambia profesa kama unataka kuniweka kuwa TA, I'm willing to do that. So nikawa teaching assistant. Most of the time nimeingia kwenye labs, which is a good thing kwa sababu unafanya kazi na watu kwenye meza. Kwa hiyo unazungumza one to one na watu wengi. Sikuwa na course ambayo nahitaji kufundisha, especially kwa miaka yangu ile ya kwanza. Ilikuwa ni kwenye laboratories. Kwa mfano profesa ana somo lake, yeye anafundisha darasani, mi na take care of the lab, nafundisha labs, nafanyisha wanafunzi labs, I run the laboratories. So for the most part mimi nilikuwa TA. Sikuwa nafanya research peke yake, nilikuwa ni TA. And of course sasa hiyo ilimaanisha kumanage vitu vitatu: kumanage research, kumanage masomo yangu kwa sababu pia na classes na hiyo TA-ship. But ni inawezekana, yani inawezekana kwa sababu TA-ship kwa mfano maybe kwa wiki unaingia mara mbili kufundisha labs, then after that unahitaji kugrade. So ukijiwekea usiku mmoja wa kugrade masaa mawili matatu, unamaliza kugrade, then the rest of your time unazo kwa ajili ya masomo yako ambao jioni, alafu una muda wa kufanya research yako mchana. Trick Sisi hatuambiwi kwamba unatakiwa kuingia kazini muda fulani, ni wewe mwenyewe ndo unaamua. Kwa sasa trick ni wewe mwenyewe kusema kwamba okay, ngoja nianze mapema ili niweze kuwa wa kutosha. Unaweza ukaanza saa 6 mchana, nobody is gonna tell you anything, but una miss muda, siku yako inakuwa fupi. Kwa hiyo I think kitu kikubwa ilikuwa ni kuwa na time management nzuri kwenye hilo swali la kwanza. Swali la pili,
4.5 years.
4.5, kulikuwa hamna limit. Kuna watu walikuwa mpaka wanashindwa kugraduate miaka 6, 7, then unaweza ukaambiwa sasa tunakupa master's degree, ondoka. Then the shortest unaweza ukagraduate ni miaka 3, lakini kwetu sisi professor alikuwa ametupa requirement kwamba anahitaji upublish four journal papers. Kwa hiyo mara nyingi you need at least 4 to 5 years kuweza kufanya hili jambo, hata kama umekuja na master's degree na experience ya kufanya publication tayari, utahitaji miaka 4 at least kuweza kugraduate, kupublish four papers. So swali lingine, kwa hiyo miaka 3 ni the earliest watu wameweza kugraduate. I remember there was a Chinese guy aligraduate ndani ya miaka 3, but watu wengi miaka 4 mpaka 5. Then swali lingine hapo likuwepo swali gani?
Nafikiri muda gani uliona?
Kuhusu research kwamba baada ya muda gani nilijisikia ni. I think kwangu ilichukua muda zaidi kwa sababu ule mwaka wa kwanza I don't know what I'm doing. Ila the good thing with us kwamba profesa wetu alikuwa na hiyo tabia anakwenda kwenye makampuni kutafuta matatizo alionayo, then anatuletea sisi, then tunawasaidia kutatua matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mimi at almost miaka yote 3 ya kwanza nimefocus tu kwenye kufanya industrial projects. And I think profesa wangu akaona kwamba nilikuwa very strong kwenye industrial projects kuliko research. Kwa hiyo hakuwahi kuja kudemand papers kutoka kwangu mwanzo mwanzo, miaka 2 3 ya kwanza. But I had more projects, probably sometimes not project tatu at once going on. Kwamba na project ya kampuni hii na project ya kampuni hii na project zote kwa pamoja, sasa na divide time nazitatua, then tuna submit zile solutions kwa kampuni. Hiyo imesaidia sana kujenga strength. Kwa hiyo baada nilianza chuo mimi mwaka 2016, sawa. Mwaka 2020, I think mwaka 2019 sasa ndo nikasema sasa kwamba okay, I want to graduate too, so I need to publish those four papers. But nilikuwa tayari nisha hone skills za kutosha kwa kufanya zile industrial projects kwa miaka 3. Kwa hiyo sasa nikawa nimeangalia kwamba where do I need to work, kwa sababu profesa yeye hakupi directions za research. Kwa hiyo nikaangalia kwamba kuna opportunities wapi za kupublish. Kwa hiyo baada ya kutizama tizama pale nikapata a niche area kwamba okay, here hapa nikifanyia kazi tatizo fulani naweza kupublish. So nikaweka outline pale, nikatengeneza kwamba okay, kuna tatizo hili nitalitatua, nitapublish. Kuna tatizo hili I work on this and publish, mpaka yale matatizo yote manne yakakamilika. Then I started working on that. Nakumbuka I started with the second problem, ilikuwa rahisi kidogo. Yani rahisi kidogo, unasema rahisi, but it's a complex problem kwa sababu literally kulikuwa na hamna kwenye industry yetu, kulikuwa na hamna mtu ambaye amepublish kwenye ametatua hilo tatizo, but kwangu mimi it was a little bit straightforward. So nikafanya ile, then nikarudi namba moja nikafanya, then nikaingia namba tatu nikafanya, then namba nne nikafanya. So most of my papers yamekuwa published between 2020 2021 ambao nimeondoka chuoni. Hapo katikati kuna miezi ambayo nimetumia kufanya internship. Then baada ya hapo nilikuwa kabla sija graduate, Kwa mfano ile paper ya mwisho hata sikupublish kabla ya kugraduate, but nilikuwa nishaandika. So wakati nafanya kazi hapa, I was also working on that. Namaliza final details kwa ajili ya kufanya publication ya mwisho.
Asante. That's very detailed explanation. Nafikiri watoto wamejifunza mengi sana. Sema kuna swali lingine ambalo watu wengi wanakuwa wanapenda kuliuliza kwamba wanauliza nikija kusoma PhD nitapata fursa ya kufanya kazi part time nje kutengeneza kipato. Sasa naomba hebu utunyooshe hilo swala. But from the look of it naona hiyo timetable ulioniambia, sioni swala lingine linapoingia.
Unaweza ukapata chance ya kufanya part time, lakini hutakuwa na muda. PhD is more than a full time job. Kwa mfano mimi sasa hivi ikifika saa 11 jioni na clock out na kuja zangu nyumbani naendelea na mambo mengine, lakini wakati wa PhD there is no such thing as clocking out at 5. Ukimaliza shuleni unarudi nyumbani unaendelea na kazi. Hata ukilala usingizini bado unaota matatizo unaofanya. So jambo la kwanza, ukiwa unafanya kazi, una visa ya mwanafunzi Marekani, huruhusiwi kufanya kazi nje kirahisi rahisi. So wanakupa social security number ambayo inakupa employment but inakuwa restricted. Unahitaji authorization kufanya kazi sehemu nyingine, but mara nyingi ile kama ni chuoni unaruhusiwa kufanya kazi chuoni. Lakini sasa kwa sababu unalipwa pesa za kujisupport, unapewa ile stipend, I don't think kwamba unahitaji kufanya kazi sehemu nyingine. Watu wengi wanasema okay, nahitaji, I need more money, but kama unaamua kuinvest hiyo miaka yako mitatu, minne, mitano kwenye PhD, I think it's better to just focus, kwa sababu Waswahili wanasema mshika mawili moja mponyoka. Sasa hili moja tu ni kubwa sana, usijaribu kushika lingine.
Na tumeona baadhi ya watu limewaponyoka.
Kwa hiyo linawaponyoka kabisa. I think it's a better strategy kuinvest time yako tu kwenye hiyo PhD. Lakini na jambo lingine ni kwamba ni miaka 4 5 ya maisha. Baada ya pale I think investment yake inalipa vizuri sana. So, unahitaji tu kuwa na patience kidogo ili uweze kumaliza. Anyways, kama tulivyosema mwanzoni, ni swala kubwa, utakosa muda wa kufanya yote mawili kwa pamoja. Na pia kuna swala la legality hapo, unaweza ukawa huruhusiwi kutokana na aina ya visa ulionayo, inawezekana ukawa huruhusiwi kufanya kazi nje.
Yeah, thank you for telling us hayo mambo. Pia tumejifunza kwamba sio kitu rahisi, yani ni mambo mengi yanatokea kwa wakati mmoja. Unafundisha, una research, una projects na unatakiwa bado umalize upublish kazi zako. Kwa hiyo kuna trade offs za kufanya. Kwa hiyo ita depend wewe unataka ku trade off nini, research, hela, kitu gani?
Kweli kabisa. Kweli.
Ni wewe. Hata mimi kuna muda nilifika nikasema, "Ah, kwani GPA ya 4.0 ni nini? Let me focus kwenye mambo mengine," but yeah.
Yeah, exactly.
Yeah, kuna swali jingine mtu ameuliza hapa. I don't know kama kwenye experience yako ulikutana nao, lakini anasema kwamba anapokuwa anaangalia hizi opportunities za kuapply PhD, anakuta some professors wanavyotangaza wameshaandika kwamba wana topic description fulani wanaitaka na requirement zao, alafu wanataka pia uandike proposal, research proposal, unapoenda unaenda kufanya nini. Una experience kidogo katika hili swala, lakini pia hapo alitaka kuongezea kwamba anasema ulipewa tools wakati unaanza research kwamba ulipewa two tools, then you had to figure out everything. How did you go about figuring that out? I know you talked about friends, kutafuta msaada kwa watu wengine, lakini mtu alitaka kujifunza zaidi.
Okay, sasa hivi hata nikipita LinkedIn naona sana hiyo kwamba some professors wana post wanakuambia topic kabisa, topic gani wanataka ufanye kazi. This is general, lakini ukishaingia sasa inategemea, inaweza ikawa ni funded topic kwamba I don't know, maybe Department of Defense ama Department of Energy wana So ule bwana akapata funding kwamba I research, I don't know, microgrids. Ukija, you will have to work on microgrids. I think it's a good thing. Inarahisisha kwa sababu kila kitu kinakuwa defined. So kwako wewe ukija tayari una play by play of what you need to do to get to kufika lengo. Kwao ni jambo zuri, I think. Hata sasa hivi naona hata my professor pia naona anapost sana LinkedIn kwamba okay, tuna positions kwenye, I don't know, power electronics, tunahitaji waje afanye kazi kwenye intersection ya power electronics na AI. Kwa hiyo at least you know where to start na unajua kwamba unatakiwa kufanya nini. Hilo la kwanza. In my case, lab yetu inafanya kazi, inafanya mambo matatu. Sawa. Tulikuwa tunafanya control power electronics and motor drives. Tulikuwa tunafanya fault diagnosis and prognosis. So kuangalia matatizo mbalimbali yanayotokea kwenye power electronic circuit and electric motors, kuya research na kuyatafutia ufumbuzi. Na swala la tatu tulikuwa tunafanya design of high performance power electronic circuit. Sasa unawekwa pale, usipoambiwa cha kufanya unaweza uchanganyikiwe kidogo. Kuna watu wako lucky wanakuja na strengths fulani, kwa hiyo profesa anawapa kwamba wewe uko vizuri hapa, do this. Kuna kama mimi ambaye nimetoka undergrads, niko kila sehemu, sina specialization yoyote. Kwa hiyo I think ni ngumu kwa sababu mimi it took me almost 3 years kuamua kwamba okay, this is what I yeah. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kitu cha pili ni hapo sasa, baada ya kama umepewa a game plan kwamba unatakiwa kufanya kazi hii, unatakiwa ili ni subject unatakiwa kufanyia kazi, then the starting point ni kuangalia publications ambazo tayari zishafanyika kwenye hiyo subject, ama kama ni very niche haijawahi kutokea, I'm sure kwamba sio kitu kipya kabisa. Right now science tunaofanya ni innovation. Most of the fundamental sciences zishafanyika. Kwa hiyo there is always a starting point. Starting point ni literature review and kuangalia watu waliopita wamefanya nini. So, a lot of vyuo vyote vina subscription to IEEE ama hizi Nature Sciences and stuff. Kwa zile top journals zote una access nazo. Kwa hiyo mimi mwenyewe tunakaa chini na ku research na kuangalia watu wengine wamefanya nini. Depending on that, sasa ujaribu kuchora ramani yako kwamba mimi nita approach tatizo kwa namna fulani.
Yeah. I hope Messi umejifunza kitu hapo, hata mimi nimejifunza. Nitaka tu transition kidogo. Sasa umekuwa mwanafunzi kwa miaka 4.5, umejifunza vitu vingi, na swali watu wengi wanauliza kwamba nikimaliza degree Marekani naweza kupata kazi? Kwa upande wako, like what inspired you kutransition kutoka academic na hizo research kwenda industrial work? I know you had some industrial project ambazo ulikuwa unafanya kazi zikusaidia kupata connection, au ulipata internship au ndo zilikumotivate? Like how was your transition kutoka sasa kuwa mwanafunzi nao inahitaji uwe sasa mfanyakazi, shule imeisha? Maanake kuna watu wanaogopa hata kumaliza PhD hata nikiwa mwanafunzi bora.
Yeah. Sasa kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, wakati naanza kufanya PhD na mimi nilikuwa na mpango wa kubaki kwenye academia, lakini wakati nimeingia nikagundua kwamba this is not for me. Mimi nahitaji kutoka. Mimi ni mhandisi, nahitaji kufanya uhandisi. Mambo ya research na mimi yako mbali kidogo. Kwa hiyo tangia I guess mwaka wa kwanza kule nikaamua kwamba mimi nitaingia kwenye industry baada ya graduate. Na bahati nzuri au mbaya, kwa Marekani zipo baadhi ya kazi ambazo requirement ni PhD. You have to have a PhD kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kumbe kuna chance kama hiyo, then ni hone skills zangu towards those kinds of jobs.
Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo lilinisaidia baada ya kufanya ule uamuzi, nikawa mi nafanya mambo mengi kwenye extra time yangu, nikiwa najifunza, hata nikiwa nafanya research najaribu kuifanya kuwa a little bit practical toward industry, kwamba practical research, kwamba mtu wa industry anaweza akachukua ile kazi yangu aka incorporate kwenye products zao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, internships. Wakati nasoma nikawa pia during summers najaribu kufanya internships ili niweze kuestablish networks na watu. Sawa. So mi kabla sijamaliza chuo, miezi 8 nyuma tayari nilikuwa nishapata kazi. 8 months before graduation tayari nilikuwa nishapata kazi, na connection hiyo ilikuja through an internship. Nilienda kufanya internship kwenye hiyo kampuni, then baada ya hapo wakaniambia kwamba okay, you have a full time job waiting for you ukimaliza kazi, ukimaliza chuo. So that's how it happened. But wakati namaliza pia I tried other opportunities. Niliapply kazi sehemu zingine. Kama sisi wakati tunafanya PhD, kwa sababu ya ile level, project ambazo unafanya you can count them as some sort of industrial experience kama ni industrial projects. Kwa hiyo wakati namaliza I could claim that I have 3 years of industrial experience, na ile inakusaidia kwenye resume yako wakati una apply kazi mbalimbali, kwa sababu you actually did those things, umezifanya wakati uko shuleni, but they are practical to industry. Kwa hiyo ile ikasaidia wakati na apply kazi mbalimbali, nikawa napata feedback nzuri. Hata wakati na apply pale, wakati na chagua ile kazi ya mwisho, I have like three choices kwamba sasa hapa niende kampuni gani. Nimepata offers, but bahati mbaya kwa wale wengine, hii offer moja iko Florida, so I had to come here because of the weather.
That's fair.
Yeah.
Yeah, thank you for sharing that. Najua watu wengi lazima tunapokuwa tunafanya kama ulivyosema, unavyokuwa unasoma lazima uwe unajiandaa na unatokaje kutoka kuwa mwanafunzi kwenda next step of your career, na ni kitu kizuri ukianza kujiandaa mapema, kwa sababu kama wewe uliweza kutailor your project kwenda kwenye kitu ambacho unakitaka. Lakini pia najua sama watu wengi wanasema labda nitaenda nyumbani, nitaenda kusalimia nyumbani, but it's a good opportunity pia kukaa hapa na kutengeneza your experience. Kuna internship opportunity nyingi ambazo mtu unaweza ukaapply, na one thing ambacho pia ningewaambia watu inatakiwa uapply early. Yani mi nimeona at least in my field internship zinatangazwa between September to December this year. Like mtu nao ndo unajua na mwakani summer naenda kufanya internship sehemu fulani, and not so inafika mwezi mmoja ndo unasema, "Hey, sasa hii summer nitafanya nini? Let me apply for internship." So unahitaji kujiandaa mapema. Na kitu kingine ambacho nitaka tujifunze, tumezungumzia PhD yako, lakini pia tulisahau kuuliza was it STEM, kwa sababu watu pia wanauliza hivi niombe chuo degree ambayo ni STEM based au non STEM based. Najua most of engineering ni STEM based, lakini do you think ile degree yako kuwa STEM, PhD yako kuwa STEM ili play a role katika wewe kuweza kutransition kirahisi kwenye kazi?
I believe so. I believe so. Kwa sababu ni STEM field. Generally projects ambazo mnafanya zinakuwa hata research, we focus on industrial problems. Like what's out there, what do they face, tunaweza kufanya nini ili kusogeza mbele engineering. It's not very theoretical problems ambazo tunafanya kazi. Kwa hiyo ilisaidia kuwa STEM, japokuwa kuna watu still wanakuja wanafanya kazi ambazo ni very, it's a PhD, yani you can define a problem ambayo itatokea baada ya miaka 50 and work on it right now. It's yeah, but most of the time you are still going to have to use some engineering tools kuweza kufanyia kazi whatever problem you are working on.
It could be you probably need to develop some sort of algorithm ama utatumia computer tools for design. So it's still engineering. Kwa hiyo bado unakuwa una develop skills, engineering skills ambayo ni very relevant to the industry. Ukiwa una graduate inakupa msaada kidogo kutransition. Kwetu sisi kila mwaka at least tangia mi nifike pale kwenye chuo chetu, kwenye lab yetu sisi, I don't know why, but hakuna mtu hata mmoja ambaye amebaki kwenye academia. Wote tuna transition into industry. Unapoona zile kuna challenges nyingi kwenye industry, but I mean kwenye academia, but there are some people who are built for that. Kuna watu ndio inawapa excitement kufanya hayo mambo. Mimi ama most of the people pale, excitement yetu iko kwenye kufanya engineering. So the transition was easy because of that. Lakini pia inasaidia kipindi kuwa mwanafunzi kuangalia kwamba industry inahitaji skills gani na kuweza kufocus kwenye hilo jambo. Kwa mfano, nimepata internship moja Tesla, right? Lakini mimi sio mtu wa EVs kivile mwanzoni. I'm just working on motor drives and electric motors. But unaangalia trend, unasema kwamba right now trends is towards electrification of transportation, right? Kwa hiyo kuna relationship pale. Kwa hiyo unapokuwa uko na free time unasoma soma publications, unaangalia publications ambazo ziko related na lile eneo na una develop skills pale. Similarly, research yangu kama nilivyosema mwanzoni ilikuwa kwenye mostly parameter estimation and fault diagnosis of electric motors. But I realized kwamba skill kubwa ambayo inahitajika kwenye industry ni control. All right? So skills kubwa ambazo nimehone, for example, sensorless control. You don't have a lot of people who are able to kukaa chini watengeneze sensorless control techniques for electric motors. But nikawa nimejifunza sana hilo jambo. Kwenye research yangu there is nothing about sensorless control. But nilipoingia kazini, hili ndio jambo kubwa ambalo nafanya, kwa sababu wakati niko kule nikagundua kwamba this is needed, na nikajifunza sana kwenye hilo swala. My free time ku develop algorithms. Kuna tools kama MATLAB ambazo unaweza ukafanyia simulations. It's almost like real life yani. Kwa unapata experience nzuri kwa namna hiyo. Kwa hiyo nimetoka kule kuja kwenye industry, this is what I do mostly, but it was not really related to my research.
To your research.
Ni jambo tu ambalo nilijifunza kwa sababu niligundua kwamba ni relevant baadaye.
Yeah, thank you. Thank you for sharing that. Naona hapo theme kubwa ni skill set. Kuwa na tool ya ambayo imejaa skill set za kutosha ambazo zitakusaidia wewe kuweza kumove kutoka academic sasa kwenda kwenye real world ambapo watu wanataka implementation now.
Yeah.
Umegusia unapofanya kazi Florida, mi nasikiaga kuna wadudu wadudu wengi ndio sifa kubwa nayosikia Florida. What is like your day to day look like now uko kazini? Shuleni ulikuwa unatuambia more uko kwenye research, kufundisha, kufanya nini, like what your day to day ina look like now, na kwa mtu wa kawaida ambaye like kama mimi sifahamu engineering like na kwa ambao wanajiandaa nao wana hizo ndoto za kuja kuwa engineer wanapojiandaa kutransition baadaye, na hisi wanaweza kujifunza katika hili.
Tunaingia kazini around 8, 8:30, saa 2:30 asubuhi tunaingia, tunatoka saa 11 jioni. Kuna lisali moja hapo katikati ni lunch. Kwa hiyo sisi instead of masaa 8 tunafanya kazi kama masaa 7.5. But kuna flexibility nzuri. Ukijisikia kufanya kazi nyumbani unafanya.
Kama kwa sababu sisi wahandisi, you need to touch things, but sometimes hauhitaji ku deal na equipment yoyote, unahitaji maybe kutengeneza reports ama you just running a simulation. Tuna flexibility ya kukaa nyumbani na kusema kwamba okay, I'm not coming in today, nafanyia nyumbani. Kwa swala tu la discipline kidogo. Unaingia saa 2:30 asubuhi. Ukiwa shuleni you are always developing something. But ukiwa kwenye hapa, saa nyingine unapata tu wateja wapya, new customers ambao you sell product, right? So kazi yako ni kuangalia kwamba okay, nawezaje kuintegrate hii product yetu kwenye systems za yule mteja. So it's not a lot of development, it's a lot of essentially applications. You're thinking in point of view ya application. Kwa hiyo unapata wateja wapya, wana equipment fulani, unatumiwa ile equipment na wewe unakaa chini unaangalia namna gani unaweza uka integrate kwenye systems zao. So obviously kuna muda ambao you need to make a new product development ambao mna spend resources sasa kwenye kufanyia kazi ile product mpya ama kufanyia improvement kwenye existing products. But most of the day to day ni mnapata wateja wapya and you need to see how you can tune your product to work with their systems. Hiyo ya kwanza. So unatoka hapo saa 11 jioni for the first 3 years of my life. Nikirudi jioni, nilikuwa single, I wasn't married at the time. So nikirudi jioni, it's a lot of free time, you know? Unafanyaje? So unatafuta activities za kufanya maisha yako yawe more fulfilling. For example, at the time mimi nikawa nimeingia kwenye michezo michezo. Kwa mfano ndugu yangu Omari hapo ni mcheza soka mahiri. Mimi ni mpiganaji, nikawa nimejiunga na taekwondo classes. I have a black belt in taekwondo.
Oh, wow.
So nikawa nimefocus sana kwenye taekwondo. Jioni jioni maybe three times, four times a week naenda nafanya hayo mambo. Then 3 years later I got married. Sasa hivi na mtoto mdogo wa miezi 5. Actually, my wife is here right now, anasikiliza. So anyway, so baada ya kupata mtoto sasa unarudi jioni, ni muda wa kukaa na familia. Lakini pia I work as a adjunct professor, nafundisha chuo kikuu cha Florida International University. Kwa hiyo twice nikirudi jioni naenda chuoni kwenye masomo ya evening classes. Kuna watu wanakuja evening classes, kwa hiyo nafundisha pia chuo kikuu. So it's 8:30 to 5 most of the time, integration, new customers, kujaribu kutatua matatizo yao. And then after that either una spend time na familia ama nafundisha chuoni.
Na swali hapo follow up, nafikiri umemention kitu very briefly hapo, unafundisha chuo. Nafikiri from our conversation unafundisha chuo ni Florida International University, right?
Yes.
Yeah, so lini hapo uliamua kwamba bana nataka kuchukua kazi nyingine, and how is the experience kwenye kufundisha?
Sasa it's been a year maybe tangia nianze kufundisha, na hiyo opportunities ilivyokuja is funny. Mimi nilienda chuoni, sawa, nikakutana na head of department ya electrical engineering, nikamwambia kwamba sisi tunafanya kazi ya we make electric drives pale, lakini nataka kuvolunteer nije nifundishe wanafunzi wenu a little bit about practical power electronics, kwa sababu hata mimi nimesoma chuo bachelors, wakati nasoma hiyo power electronics course niliyosoma ni very theoretical.
Yaani ondoka, sikuwa na uwezo wa kuja eti nifanye kazi kwenye kampuni. Whatever you see in books was very different from what you have in practice. So nika approach chuo pale, mimi na bwana mmoja mwingine Marekani hapa ambaye najuana naye, tuka approach tukamwambia kwamba tunataka kufundisha course semester moja ya kujitolea. Kwa hiyo tukatengeneza curriculum, tukafundisha course moja inaitwa Foundations of Electric Vehicle Engineering for a semester. Then baada ya hapo wakanifata tu wakanipa kazi sasa kwamba okay, tunakupa kazi, fundisha hili somo kila semester jioni. So initially ilikuwa ni idea tu, sikuwa na mpango kwamba nataka nifundishe kila mara. Nilienda tu ilikuwa kama experiment kufundisha watu practical power electronics. Baada ya hapo ndo ika turn into this opportunity. So it's one way to network as well. Ilikuwa ni networking kwangu mimi, ndo ilikuwa jambo la kwanza.
Wow. Ni mtu ambaye unafanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja, na hisi watu inabidi wajifunze vitu vingi sana kutoka kwako. One question ambayo ina relate sana na hapo, kwa upande wa wanafunzi sisi wa kimataifa, yani tuliotoka nchi mbalimbali, mara nyingi ni changamoto za vibali vya kufanya kazi au kukaa. Kwa experience yako, mambo gani mtu anatakiwa ayajue mapema, like kuhusu unajua unataka kutransition into kazi, like vitu gani STEM OPT? Najua watu wanasema chagua kozi za STEM kwa sababu zina STEM extension, ili usije ukapata surprises baadaye. Kwa hiyo experience, kitu chochote ambacho unaweza kikawasaidia watu wengine wanaowaza kutransition.
So yeah, kama ulivyosema inategemea uko wapi. Kama uko kwenye STEM, ukiwa umemaliza kazi, una miaka 3 ya kufanya kazi.
Yeah.
But ukipata kazi inabidi ujiandae mwanzoni, tangia mapema, kwa sababu ukimaliza chuo kama hujapata kazi within, I don't remember kama ni 60 days or 90 days, you have to leave the country. Kwa hiyo kama una graduate, you have to secure a job mapema. Ukishapata kazi, hata baadaye ukipoteza ile kazi tena una siku 90 za kupata nyingine, la sivyo inabidi uondoke nchini.
Yeah.
You have 3 years. Kama una continuous employment, una miaka 3 ya kufanya kazi. Sasa within hiyo miaka 3 you have to figure out namna ya kuendelea kukaa Marekani. Kuna mambo mawili matatu hapo. Kuna watu wanaamua kuoana na Marekani au mtu ambaye tayari ni raia ili waweze kuwa na legitimacy ya kuendelea kuishi. A lot of people do that. Swala la pili, kulikuwa na H1Bs ambazo ni kama some sort of lottery visa. Ukiipata unaweza kufanya kazi miaka 6. So you have an addition of, unaweza ukaipata ukiwa mwaka wako wa kwanza wa OPT. So hauwezi kusema unaweza ukafanya kazi miaka 9 kwa sababu ile STEM inakuwa imekufa, unakuwa unafanyia kazi na H1B. So let's count it as 6 years minimum. Sasa H1Bs sasa hivi kwenye Trump administration zina complications mbalimbali. One of those ni kwamba walisema kwamba hii kampuni iweze kusponsor mtu H1B inabidi walipe dola 100,000, $100,000. Sana hizo. Sidhani kama kampuni kibao, kwa sababu ni almost ni zaidi ya mshahara wa mtu anayeanza master's degree, anayeanza kazi na master's degree anaolipwa. Kwa hiyo a lot of companies will not be willing to pay that much money. H1B sasa choice yake inakuwa ni ndogo kidogo. So jambo linalobaki hapo ni kwamba ukishamaliza chuo sasa pale mwanzoni mwanzoni ukianza na OPT, you have to make sure kwamba kama kampuni iko willing ama policy ita change around H1B, kwa sababu with Trump administration things are very volatile. Hujui kwamba lini itatokea. Inaweza ikabadilisha wakaondoa ile requirement, then try to get H1B, itakuruhusu kuendelea kukaa. Jambo lingine ni kampuni Unaofanyia kazi wa kusponsor some sort of green card, maybe EB2 au EB3 wa kusupport green card. Kama umefanya PhD kama mimi, unaweza ukafanya self sponsorship. Ukiwa una advanced degree, mara nyingi PhD, ukifanya research, unaweza you can make the case that you are important to the economy of the country. Kwa hiyo ukaji self sponsor ukapata green card moja kwa moja. Kwa mambo matatu. Jambo rahisi zaidi ni kupata mke au mume, but so it's complicated kama unaoa au kuolewa kwa sababu ya green card. Ndoa inaweza ikawa chungu kidogo. Mambo mawili yanayobaki sasa ni H1B au kupata sponsorship, but make sure kwamba una ile within those 3 years you figure out something. Otherwise huwezi kukaa bila kazi, huwezi kukaa bila kazi ama bila legal status. Otherwise unaweza ukabaki kama illegal, lakini huwezi kufanya zile kazi tena, kazi ambayo umesomea tena, then you have to do things ambazo otherwise investment yako hai make sense. Sasa kwamba umeinvest muda shuleni alafu baada ya hapo fanye kazi ya ku, I don't know. So within those 3 years you have to figure out something.
Thank you for sharing your journey kwa kweli. Na ni vitu muhimu umevigusa. Kama unaweza kuomba STEM, omba kozi ya STEM, unapata hiyo 3 years extension, lakini utakuwa ujiandae mapema. Kuna H1B, H1B, kuna EB, kuna hizo EB2, kuna EB1 na information nyingi ziko online zinapatikana. Naweza mimi nikashuhudia, nimekuja mwaka jana na kitu ambacho nilikuwa nawaza jinsi gani nabaki, jinsi gani na transition kutoka kwa mwanafunzi, na nilikuwa na miaka michache, sikuwa na advantage kama nyinyi miaka 4 5, mimi nilikuwa ni miaka 2, so I needed to figure it out mapema and I nika come across EB1, nikaona ninaweza ku self sponsor, then I wrote my petition na nikaweza kupata green card kupitia huko. Kwa hiyo nahisi mtu anapokuja anatakiwa awe amejiandaa, ana mindset kwamba anataka kubaki, anataka kubaki wapi, na kuanza ku research mapema kwamba what pathway ambazo unataka kupitia. Dr. Omari, uko na swali?
Hapana, labda nilikuwa nataka niongelee kidogo kuhusu OPT kama Dr. Kudra alivyosema, kwa watu ambao labda hawajui, hiyo OPT kirefu chake ni Optional Practical Training. Kwamba mtu anapokuwa amefanya elimu Marekani, amesoma hapa Marekani, kwa hivyo anapata mwaka mmoja ambao kila mtu anakuwa anapata kwenye field yoyote, uwe ni kwenye STEM au other fields, wote mnapata mwaka mmoja. Lakini the advantage with mtu kusoma STEM ni kwamba anapata extra 2 years, kwamba kuna kitu anaita OPT STEM, kwamba baada ya mwaka mmoja anapata miaka mingine miwili. Kwa hiyo ndio inahesabisha mitatu, lakini mtu mwingine ina maana kama umesoma field nyingine ina maana una mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja ndo unabidi ufigure out vitu vyote ambavyo Dr. Kudra amevigusia na vitu vingine ambavyo pia Adela ameviongelea. Lakini kitu kingine is very important, kama hivyo unavyosema, kwa sababu naamini kama Dr. Kudra alikuwa ameshapanga game yake mapema, amesecure job offer 8 months kabla ya kumaliza. Na hicho ni kitu ambacho kinatokea sana hapa Marekani. Kwa hiyo mtu yote ambaye labda yuko kwenye anafikiria kuja labda kusoma alafu anafikiria kubaki hapa kufanya kazi, lakini ni vizuri pia unaanza again, ni vitu vingi kama ulivyosema, kuna vitu vingi vya kuvifikiria kwa sasa hivi, labda kwa ambao wanaanza sasa hivi hivi itakuwa unaona ni vitu vya mbali sana, lakini pia kama Kudra alivyosema, pia usifikirie tatizo lote as a whole, break it down alafu angalia, lakini mwisho wa siku ni kwamba what you are trying to show ni kwamba there are some pieces ambazo mwisho wa siku unaweza ukazifanyia kazi tofauti tofauti and then they can complete the whole thing. Kwa hiyo this is another part ya mtu ambaye anataka kubakia hapo. Ni vizuri kama una apply STEM kwa STEM, lakini ujue kwamba ukiapply field zingine utapata muda mfupi. Kitu kingine ambacho kuna watu wanauliza kwenye chats ni kwamba wanaweza kupata mawasiliano yako Dr. Kudra, and if you're willing to sort of mentor them kwenye their applications au their endeavors.
Absolutely. You can share.
My contact sio tatizo. I'll try to my best to help. Swala ambalo nataka niongezee hapo, kwa mfano mimi nahisi nilifanya kosa. Wakati nakuja mwanzoni Marekani, lengo langu ni kuondoka. Okay? Kwamba I graduate and leave. Then baadaye na realize kwamba oh, hii investment naofanya hapa nahitaji kidogo kuchuma kidogo kabla ya kuondoka. Kwa hiyo ile pia ilichelewesha process zangu za kuapply. You don't have to wait mpaka ugraduate ili kama unavyoona Dr. Adela hapo bado ni mwanafunzi lakini kisha apply EB1 na kishapata. So you don't have to wait umalize shule ili ufike kila kitu ndani ya ile miaka 3. You can start early. Kama unafanya research, you could actually start applying mapema kabisa. Miaka 2 uko chuoni unasema kwamba oh, let me do this. So by the time unamaliza chuo unakuta kwamba green card yako imepikika, unaipata. Kwa unakuwa umeondoa a lot of stresses. You don't have to worry about H1Bs au hata hiyo STEM OPT yenyewe. Kwa mfano mimi wakati namaliza nilichelewa sana kuapply. Nilikuwa naona kwamba kwa sababu nimepublish paper zangu mwishoni, sina citations za kutosha kuweza kukubaliwa ile application ya green card. Hiyo nikawa nasubiri applications, nikawa nasubiri citations ziongezeke ndo ni apply. Na hiyo ikasababisha OPT yangu ikawa imeisha, sina H1B, alafu sasa inatishia legality yangu hapa kwa sababu inabidi niondoke sasa. Kulikuwa na other visa options kwangu mimi ni apply for O1 visa, ikawa imetoka. Ni visa mara nyingi wanapata wasanii na watu maarufu. It's kind of a celebrity visa, but of course you can make the case in science too kama umefanya publications kadhaa. Anyway, so hiyo stress ilikuwa very stressful. Ili kuiepuka hiyo stress inabidi ufanye mapema ukiwa bado, you don't have to wait mpaka ugraduate. So fanya mapema. Nimegundua baada ya kuja huku a lot of people from countries like Iran au watu bwana wanakuja wana game plan ishachorwa mpaka mwisho, they know exactly what to do. Kuja from day one, jamaa they have all the information. Mi wakati nakuja I don't even know about, sijui I-140, EB2, EB1, NIW, sijui chochote kuhusu haya mambo, but it's important to know these things. Watu kutoka Iran wakija wanajua kila kitu. Tangia siku ya pili jamaa wanaanza kufanya applications hapo. So ni faida sana kubwa kwao. By the time wana graduate hamna stress yoyote. So I think kwa sisi ndugu zetu pia hapa ni jambo la kujifunza kwamba try to gather all the information. Ukija mapema kabisa unafanya haya mambo ili kuondoa stress zozote wakati unamaliza chuo.
Na nani hapo na mimi na story nyingine hapo, I think kwenye swala la muda, lakini kwa kwenye same boat kama Dr. Kudra hapa, lakini mtu aliyewahi tu kwenye this call naona ni Adela. Na mimi pia ilikuwa kwamba bwana, haya mambo nataka nije na niondoke. Nafikiri it helps mtu kujua mapema kabisa kwamba unataka kufanya nini, like if you come here, come with a game plan. And na kama Kudra alivyosema, kuna wenzetu ambao wanatoka nchi zingine wanakuja hapa tayari wana plan na vitu baadaye unasikia vinahitaji sijui publications, right? Kuna mtu anakuja tayari anajua kwamba hichi kitu nataka kuapply baadaye kinahitaji publications. Kwa mtu from day one anakuwa na focus kwenye hivyo vitu, sijui anatafuta sijui leadership experience pale, sijui anatafuta conferences pale. Wewe unaweza kuwa umekuja then you're working kwenye ile mode yako tu ya kawaida, lakini kwamba kuna watu wanakuja tayari wana game plan. And na hichi ndo nafikiri ni tatizo, sio tatizo, lakini ukiangalia pia the numbers kwenye watu ambao wana apply kwenye hizo like visas, again tumeongea vitu vingi hapo kwenye visa, wengi wanakuwa wanatoka sio East Africa.
No.
Kwenye East Africa utakuta Wakenya ndo wamezidi, lakini Watanzania ni hakuna kabisa. Yaani ukiangalia unakuta ni watu wawili watatu ambao wanajua hizo opportunities zingine. Watu wengi wanajua kuhusu ile like the diversity visa lottery, lakini hizi opportunities zingine wengi hawajui, professionals wengi wanakuwa hawazijui.
Yes.
Kwa watu ni wachache. So that's what we're also trying to change. Tunajaribu kubadilisha hizi narrative, tunajaribu kuhakikisha watu wanakuwa na hizi information zinawafikia mapema.
Kwa sababu kama mtu anakuja and then anajua bana, nikimaliza nitakiwa nini, kama hivyo ulivyosema, inabidi upate OPT, upate ufigure out the situation. Kwa mtu ambaye anataka kubaki, again, kwa mtu mwingine ambaye anataka kuondoka, nafikiri yupo set. Lakini kwamba hivyo vitu vyote inabidi ukiwa unavijua vya mbele, then hapa katikati vinaweza vikakumotivate sana kuzitafuta hizi fursa yani, kwa sababu hata mimi nimekuja kujua baadaye sana haya mambo, nimeshamaliza, niko sijui mwaka nakaribia kumaliza sijui mwaka wa tano, ndo I'm like, oh, inabidi nitafute H1, nitafute like a way to stay kwa sababu nataka nifanye postdoc hapa. Okay, nika apply hiyo STEM, lakini kitu kingine ambacho nilikuwa naangalia ni kwamba okay, sasa hii STEM je, ikiisha nabaki vipi? Ndo nikakutana na watu wengine kama kina Dr. Dela hapo, wakashare their stories and then they helped me also take care of it. Kwa information ni muhimu sana. I thank God kwamba niliachieve hivyo ambavyo niliachieve during that time, kwa vikaniwezesha ku apply, lakini I can imagine a scenario kwamba shule pia ingeweza kwenda sivyo, au ingeenda labda ningemaliza, lakini singekuwa nimemaliza kwa kiwango hicho ambacho nimemaliza nacho, mambo huko mbele yangekuwa magumu sana, lakini kwamba nilikuwa na uwezo wa ku do like a little more kuweza kurahisisha. Anyways, tumeongea mambo mengi. Nimeshare hapo namba ya Dr. Kudra, na pia nafikiri pia mnaweza mkamfuata kwenye LinkedIn yake. Anatumia ni Kudra Baruti nafikiri kwa mfuata kwenye LinkedIn yake, feel free kumcheki pia.
Yes.
Kitu ambacho labda ningependa kusema kabla Dr. Sehemu ya Dr. Adela ni kwamba we are still looking for other speakers pia waweze kuja kwenye show zetu, kwenye sessions waweze kuongea. Pia tunatafuta mentors wengine bado. Kwa hiyo kama kuna yoyote hapo kwenye call ambaye anaweza tuconnect na watu wengine, we will appreciate that. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo tutakuwa tuna session nyingine pia, mnakaribishwa kujoin. Nimwachie Dr. Adela atumalizie.
Asante sana Dr. Baruti, na pia tunaomba radhi, tumetumia muda mwingi kuliko tulivyo nani. Experience ni nyingi, story ni nyingi.
No apology necessary. It was very exciting.
Yeah. Yeah. Kabla sijamaliza, labda una chochote cha kusema, any advice kwa ambao watu ndo wanajiandaa katika hii safari ya engineering kuja kusoma na future zao za baadaye, like what thing, napendaga kuwauliza watu kitu gani unatamani ungekijua mapema wakati unaanza hii safari yako, na kitamsaidiaje mtu anayeanza sasa hivi hii safari yake?
I think jambo kubwa kama tulivyosema mwanzoni ni kuwa na taarifa. You have to be proactive. Inabidi ujiandae, ujue kwamba vitu gani vinahitajika. Na these are exciting times. Sasa hivi kuna a lot of tools, AI, ChatGPT. Yaani ukiandika pale kuomba msaada utapata play by play kwamba hiki unachohitaji ni hiki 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 hiki, una approach na kila kitu na kiapproach vipi. Kwa hiyo it's a great for summaries. Zamani you have to sit down ufungue web page 50 ili kusummarize kwamba nahitaji kufanya nini, but sasa hivi unapata ile ni one page summary, ChatGPT, Grok or whatever inakuandikia. So let's to leverage these tools ili kuwe na taarifa za kutosha. There is a lot of Western Africans hapa ambao wanapata hizo chances, a lot of Kenyans. Kwa Tanzania hatupati. Tuna advantage ya lugha ya Kiingereza, eh? Tuna umahiri wa kutosha, kwa hiyo tuna uwezo wa kuresearch mambo mbalimbali online, tunaweza kukusanya hizi taarifa pamoja. Kwa hiyo tuwe proactive, tufanye hivyo, chances ziko nyingi. Na mkiingia vyuoni, hata kama upata scholarship pia kuna grants mbalimbali, unakuta kama una some nice GPAs wanakupa grants. Kwa mfano mimi mwishoni kabisa ndo nashangaa watu kutoka Iran wana ma grants kibao, every semester they get like 3,000 $4,000 extra. So mimi nilikuwa wapi? I didn't know. Kwa hiyo vitu kama hivi inabidi uvijue utaingia mwanzoni. So kama umepata nafasi umeingia chuoni, angalia pia kuna grants wapi ziko kwenye university websites zinatoa hizo information zote. So tizama, fanya applications within times, omba recommendations kwa professors. Very important kufanya internships mbalimbali. So kunakuwa na a lot of industry fairs vyuoni, makampuni yanakuja ku advertise na kutafuta watu na kutoa chances za kazi na scholarships. Usikae tu laboratory au darasani kusoma, Attend fairs kama hizo, pata opportunities mbalimbali. Sometimes hata unakutana tu na mtu unatengeneza network pale, baadaye inaweza ikawa ni chance ya kupata kazi. So let's be proactive, itasaidia sana. That's all.
Asante sana Dr. Baruti. Pia asante sana kwa kutenga muda wako kukaa na sisi leo kushare story yako. Tumejifunza mengi kutoka masomo yako kutoka shule ya msingi mpaka umekuja kupata kazi Marekani na vitu vingi kwa kweli. I hope watu wamejifunza kutoka kwenye safari yako. Haikuwa safari rahisi, lakini ni safari ambayo ilikuwa na resilience, ilikuwa na determination, ilikuwa unajua kwamba unataka kwenda wapi na you worked kufika huko. Nasemaga kwamba opportunity ikikutana na hard working inatoa kitu kizuri sana at the end of the day. So asante kwa muda wako. Nahisi naongea kwa niaba ya watu wote walioko hapa, tunakushukuru sana, na pia kama Dr. Omari alivyosema, tunakaribisha watu wengine pia wanaoweza kushare experience zao ili tuweze kujifunza vizuri na kwa watu wengine pia. Tutakuomba in future, najua kuna mambo mengi hatujagusia, muda unaenda, lakini tutakuomba tena tuje kuongea zaidi kuhusu mambo mengine, lakini pia kuhusu tunaongea sana kuhusu shule admission, lakini hatuongei sana kuhusu transitioning now from school to full time work na jinsi gani unabaki hapa Marekani kwa ambao wako interested kubaki Marekani au nchi yoyote ambayo yupo, like kuna pathway gani ambazo unaweza kuzitumia kubaki huko. So until siku nyingine, asanteni sana. Bye bye.
Bye bye.